Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Zari the Boss Lady. Moja kati ya video ambayo ameiposti Princess TIFFAH kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mdogo wake NILLAN pamoja na mama yake mzazi. Malalamiko ya NILLAN yameweza kuandikwa na Princess TIFFAH ambaye ni dada yake. Kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Princess TIFFAH ameweza kushare video ambayo na mimi nimependa nikusogezee tukisikiliza malalamiko, na baada ya kushare video hiyo
Where was he?
He was in his room. I saw you, man. No, don't worry about the fighting. We're just cute siblings.
Oh.
We're on camera. No, we're just cute siblings. Can you look at the camera? We're just cute, right? No, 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 look at the camera.
Okay. You're okay, I can't. Seriously.
No, actually, he's making the pose. Gary!
That's not a post.
Okay, stop it as a pose like that. No, no, no. He just did. Can you get up for just one photo now?
alikuja akaandika moja kati ya ujumbe ambao unazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Video yenyewe ambayo imepostiwa na mtoto huyu, mtoto wa Diamond Platnumz wa kike, ni video hii hapa. Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo familia hii inaonekana ikiwa kwenye furaha, watoto wakiendelea kucheza, mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao, lakini TIFFAH yeye hakuishia kuposti video hiyo, alikuja akaisindikiza na moja kati ya ujumbe huo ambao ulikuwa unasomeka hivi: Prince NILLAN said, Thine the last on my Nigeria best friend at school. Na nakwambia kwamba kando lawama nyingine kwa rafiki yangu mkubwa wa Kinigeria shuleni. Yani lawama nyingine kwa rafiki yake mkubwa wa Kinigeria huko shuleni. Nafikiri alikuwa anatoa lawama fulani hivi kwa rafiki yake huyo ambaye ni rafiki yake wa Kinigeria ambaye anasoma naye huko shuleni. Lakini mashabiki mbalimbali wakaja kaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba Zari, tumekukosea nini wa Tanzania hadi watoto wanajikwangua? Ole wao watoto hawa, mmojawapo aje amekwanguliwa na kucha ya mwenzake. Utatafuta pa kwenda nao. Watoto sio mali ya Uganda, ni mali ya Tanzania, lazima tuwe makini nao. Shabiki huyu anamchimba mkwala. Lakini japo sielewi TIFFAH anaongea nini, ila nimejikuta na kenua tu kama mwehu. Nyie watoto wanaleta furaha jamani. Japo haelewi TIFFAH anazungumza nini, lakini amejikuta tu anakenua kama mwehu. Anakwambia kwamba watoto wanaleta furaha, lakini inspiration duo huyu hapa akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba mzazi unatakiwa uwape watoto furaha na urafiki kama hawa watoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Mzazi inapaswa uwape watoto muda wako, uwape watoto uwe mala, yani uwape watoto furaha, uwe rafiki kama ambavyo Zari the Boss Lady anafanya kwa watoto hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanasema hawa watoto, lakini huyu akaandika maoni yake akiweka emoji za makopa kopa tu, huyu akaweka emoji za fire. Wow. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I love you TIFFAH. Huyu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba familia iliyojaa upendo na amani, familia iliyojaa upendo na amani. Familia hii imekuwa ikisifiwa sana, familia hii imekuwa ikimwagiwa sifa sana. Ni kwamba ni moja kati ya familia ambayo ina upendo na amani kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi.
Kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakiposti video mbalimbali ambazo zinaonyesha wakiwa na furaha kweli kweli. Ni moja kati ya familia ambayo imekuwa ikipongezwa, moja kati ya mashabiki mbalimbali wanakuwa wanampongeza mama yao kwamba yeye ni mama bora, amekuwa ni mama bora kwa kila mtu. Hebu nakusihi andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.